Kwanza mchezo wa jana baina ya Simba na Orlando, napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wachezaji kwa namna walivyojitoa kuanzia benchi la ufundi, lakini pia wachezaji mmoja mmoja kwenye pichi pale na nje ya pichi. Viongozi tumeona jinsi gani kumbe inawezekana kubadilisha mindset za watu kwa ugenini, basi lazima Simba afungwe au timu ya Tanzania ugenini lazima ifungwe goli nyingi. Niwapongeze kwa kile kidogo walichokifanya. Tumekufa kiume, tumetoka pale na tumeacha historia kuwa Simba ni timu gani. Lakini la pili pia niwapongeze mashabiki wa Simba kokote walipo duniani waliojitokeza pale South Africa, lakini mbali wengine waliosafiri kutoka miji ya karibu Zimbabwe hapo kwenda South Africa kwenda kuishabikia Simba. Niwaambie tu tunarejea jijini Dar es Salaam, tunarudi kwenye ligi kuu. Tunajua wenzetu wametuzidi pointi nyingi, lakini niwahakikishie na niwaondoe mashaka mashabiki wa Simba. Mimi kama mhamasishaji hai niwaambieni tu Jumamosi tunaanza safari yetu awali Jumamosi hii. Yeyote anayekuja tunapiga. Yaani Jumamosi tunaanza safari yetu ya awali kwa kishindo. Tunajua watazungumza mengi, watatucheka, watatukebea, lakini niwaambie Simba haiwezi kukabihewa. Yaani huwezi kuikebehi Simba tukakuacha. Jumamosi tunaanza, tunarudi kwenye ligi kuu, tunaenda kumpiga mtani, na niondoe shaka tunakwenda kumpiga goli zaidi ya 2, kwa sababu hasira na weledi na nguvu tulizokuwa nazo zinatupa ushawishi wa kwenda kuwafunga. Niwaambie wao wanajisifu wana wachezaji ndani ya uwanja, wale sisi tunasema sio wachezaji, wao wana madesa, sisi tuna wachezaji. Tukutane Taifa 30. Lakini mbali hapo, mashabiki wa Simba kokote mlipo, wapeni pongezi wachezaji mmoja mmoja, tuwafariji, tuwe nao wakati huu, kwa sababu ndio kitu pekee cha kuweza kuwahendo na kuwarudisha katika mudi ya mchezo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba Sports Club.